Sikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kuyafanya maagizo yake. Sisi tulichokijali ni kukaa kwenye maagizo. Leo kuna vitu vimetokea, lakini utumishi wangu kama Kanyambo nikajenga nidhamu, kwa sababu kuna mahali nataka kuelekea na paona. Nikagundua mimi natoka kwenye kabila moja la Kihaya, hali yangu inanena ngono. Unajua watu wanatoka kwenye makabila hawajui hali yao nini inanena. Hicho ambacho kinasumbua kabila lako usipokitapika kitakusumbua. Nikagundua mchezo wa zipu pale Kagera, haikawii. Hicho ndicho nilichopeleka msalabani. Nikamwambia Jehova, nahitaji kukutumikia, lakini nataka nidhamu kwenye zipu yangu. Mwingine anaangalia chini, unajifanya umetoka mbinguni asubuhi. Na mimi nataka nikueleze vitu. Niko nazungumza nidhamu. Sema amen. Punga mkono wako hewani namna hii. Ndio maana nikawaeleza watumishi wa Mungu, haya mambo hayahitaji siku moja. Mimi ni muongeaji, na ukitaka mtu apone usihurumie matako yake. Wewe chukua kile chuma, fyonza dawa, chomeka. Haijalishi anaumia au mimi, lakini tunataka apone. Sema amen yenye kilo. Glory to Jesus. Nikagundua alizi yangu ina vitu kama vitatu. Inanena kiburi, majivuno, alafu ngono. Ukikutana Mhaya, Mhaya kweli. Wewe si unajifunza hayo unayojifunza. Sisi tuna mto wake kule. Unayachota na ndoo alafu unaondoka nayo kwenda nyumbani. Ni maisha yetu. Wewe unajifunza tu mabega tunajifunza. Kuna mahali jeuri inachotwa. Kwa hiyo nikasema ili zipu yangu iwe salama, kwanza saa ya kuoa nisijile ganji, nitafute kitu ambacho kitanilinda. Kwa hiyo saa ya kuoa sikuwa rohoni kivile. Mara nikaona pete, baada ya pete Bwana akaniambia mimi sikutumia hiyo biashara. Nimwambia Bwana, umenipa akili nisizitegemee, lakini nizitumie ipasavyo. Saa ya kuoa na kuhitaji wewe unipe mtu anayefanana mimi, kwa sababu unanifahamu. Kwanza asinisumbue, alafu twende pamoja. Alafu pia kwa habari ya maumbile, napita barabarani mimi sio kipofu. Unajua unazungumza na Mungu saa zingine kama rafiki yako. Unajua saa ya kuongea saa zingine unafumba macho tu pana na unakunja uso kama vile umelamba mbegu ya limao. Sema na baba yako. Punga mkono wako hewani namna hii. Kwa nikamwambia dadi, na yeye sio mchoyo. Akanitendea haki. Akutana na mtoto wa kike, akamwambia sister, mambo vipi? Vya sasa leo utaeleweka. Aishi kwenye poa, kuna mahali tunataka tuelekee. Kapiga karata zangu, ikala kapesa. Bwana asifiwe sana. Kachukua kitu kikakaa ndani ya nyumba. Kwa hiyo ili zipu yangu iwe salama, napotaka kwenda Nyansubi, mama nisindikize, twende pamoja. Sindikiza tu tunakwenda. Nataka kwenda Nyanga, mama nisindikize. Nikapata jina mjini hapa. Unamzungumza yule mchungaji aliyeoa mwanamke Mwarabu. Issue sio mwanamke Mwarabu, nilikuwa natafuta ulinzi wa zipu yangu ikae sawa sawa. Sasa kati ya wachungaji ambao tumejilinda hatuna skendo na Kanyambo yumo. Ukiamua kuitunga basi utakuwa unaila kwa sababu hamkosagi kusema. Yule mama amenilinda, kila kitu kiko sawa. Sasa ukifika kwenye huduma yetu, sasa hivi ni njema we. Hivi vitu vya kwanza sijui utakula nini, sijui vitu gani sasa. Leo tumeanza kufikiri mambo makubwa, lakini hayakutokea. From nowhere yametengenezwa. Tumejenga nidhamu. Na kuja kwako. Kinachowapa shida ninyi waimbaji, kinachowapa shida, mnataka kuanza na huduma kabla ya kuanza na Mungu mwenye huduma.
Mwambie jirani yako, mshike mkono, saidie kulifikisha vizuri. Tutakwenda pamoja. Waimbaji, mnataka kuanza na huduma kabla ya kumpata mwenye nayo. Hicho ndo kinawapa shida. Unajua, isingekuwa rahisi mimi Mhaya kuzungumza vitu vya kiroho, manake ningelikuwa naanguka asubuhi naanguka jioni. Lakini kitu cha kwanza nikagundua, kabla sijatumika kwenye hiyo huduma nayoitaka, labda nimpate kwanza, lazima nimpate mwenye huduma. Kwa sababu nikishampata mwenye huduma, hatanifundisha maadili ya huduma. Punga mkono wako. Sasa wewe haujampata mwenye huduma, ni nani anakufundisha maadili? Wewe unafikiri huduma ni kukaa kwenye kioo, kurembesha midomo, bandika kope, na wimbo, I'm so so. Watu wanakushangaa, hivi huyu ni katuni pale mbele ni nini? Hao ambao unaona watumishi wa Mungu wanasema wimbo mmoja watu wanalia, hawakutangulia kutafuta huduma, wametangulia kumtafuta mwenye nayo ili awaweke kwenye discipline. Sema amen. Ndio hao wanaosimama kwenye jukwaa, wimbo mmoja unavunja rekodi. Wanajua chanzo cha huduma yao ni wapi wamesimika hiyo huduma, ni wapi wamewekeza hiyo huduma. Leo tuna watu ambao watumishi wa Mungu wamesema wale wa kukopi na kupaste hawana muda na mwenye huduma, lakini wanatafuta watu kwenye screen, kwenye mtandao, wanaimbaje, fashion za kuimba. Mwalimu akatufundisha akasema, hautakopi tu sauti, na ile roho iliyoko nyuma yake itakufuata wewe. Bado naweka dawa, yaani kwenye kushangilia na pajuaga, nikiamua ushangilia hapa hata kwenye kitu naweza usikae. Sasa nakuta ni waimbaji lakini wabovu wabovu tu. Wabovu wabovu tu. Aenda mahali hujaalikwa, unasumbua mashemasi wetu, unakaa kule nyuma. Shemasa kawaambia wale viongozi wa ibada na flash hapa na wimbo. Au mashemasa wako kwa ajili ya kuchukua flash yako, wana majukumu wamepewa na kanisa. Wewe kama una huduma na umetafuta Mungu, sasa nigusa mimi mchungaji, nitakupigia nikualike, na ukialikwa unakaa kiti cha mbele. Wewe ni mfalme, sema amen. Hautaanza kutaabika mara nina flash. Nataka tumtafute Mungu ili Mungu atutambulishe katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen, amen. Mungu atutambulishe.
Amina.
Jenga nidhamu. Mtumishi wa Mungu hapa nimekopi tu mambo yake, anasema zamani watu walikuwa na upako, walikuwa wanaogopwa. Leo hii ukiwa na upako ndio unafuatwa. Sasa hako kawimbo umekapiga kamewavuta watu, na Mungu huna wa kukusaidia uikimbie zinaa. Wewe utakuta umefia kwenye ngono wewe. Dada mmoja anakaa Nyanga pale, wakati bado naishi Nyanga, ndio nilikuwa nimeingia ingia. Mimi ni mtu wa kupiga pamba mara nyingi, na nikiingiaga dukani huwa sipendagi nipunguzie. Huwa natafuta kitu ambacho kiko bei ya juu, afu namwambia tungua hiyo weka hapo, tungua weka hapo, navaa. Sasa dada akaona niona napita kila siku, ananiambia, "Brother, njoo." Nikafika. Akaambia habari yako? Niambia nzuri. Akaambia wewe ni kijana mzuri, lakini kilichokuharibia ni hivyo vya kulialia bila utaratibu vya Yesu Yesu. Unaniona eh? Yaani ananifanyia vituko mpaka mimi nashangaa, hivi nimekutana na pepo au nimekutana na nini? Ni dada tu. Alikuwa amevaa kinguo chake cha kulalia na ni saa za mchana, akatikisa nazo kama vitu viko huku, wewe acha mchezo. Nikamuuliza, dada unafanyaje? Akaniambia wewe uliwahi kwenda mbinguni ukamwona huyu mbwa akafanya hivi? Vunja mifupa bado meno iko kaka, hakuna aliyewahi kwenda mbinguni. Haya mavitabu yanatusumbua. Turaji wa kawaida ambayo sina maadili, sina nidhamu, Umepata mzoga wa bure ambao hujauangusha wala kuutapikia. Si unalala kule mpaka asubuhi jamani. Hivi mimi niwaulize swali, ninyi vijana wa kiume mnaoimba, kwa nini zipu zenu hazifungi? Mna matatizo gani? Kwani Mungu amekupa huduma ili uharibike? Nazungumza nidhamu. Sisi hatuna madhabahu ya kutenga, tuna madhabahu ya kubariki kanisa, kubariki watu, kubariki na kubariki. Lazima ujenge nidhamu. Hauna nidhamu. Sasa hapa nimekaa kama mwaka mzima sijatengeneza semina. Nilileta kahubiri kamoja pale nyumbani pale kanisani. Kanavaa kana mbwembwe nyingi sana. Kakianza kuongea neno la Mungu dakika 5 kanapiga Kiingereza, yaani unaweza kusema kamefika. Yaani kanataja nchi kama 10 dakika 5, ambia juzi tulikuwa Amsterdam, tulikuwa Marekani, tulikuwa, yaani mpaka unashangaa hivi huyu alikuwa anaruka na ungo na ni maana hizo nchi anazotaja na juzi ulikutana naye Manzese, unashindwa kuelewa. Sasa alipokuwa anataja hizo nchi, wadada mpaka wakasahau uwepo wangu jamani. Ikifika saa ya kuombea, tumefunga maombi. Mimi nasimama huku, yeye anasimama huku. Mimi sipati mteja hata mmoja, wote wanaangukia tu hivi. Jamani, nimekosaje mteja na mtu nimemwalika kwenye madhabahu? Nikakosa wateja. Nikaamua nijipange tu nione kinachoendelea. Yaani wamepanga foleni kuanzia huku na mimi jamani, wengine mje huku, aje nani. Sasa sisi washirika wachungaji hatuwaletei watu makanisani ili muharibike. Kuwa na nidhamu. Kasikia namba za simu, kasikia kuja kusikia ana mabinti wawili guest, wanne, mwingine analeta mashtaka asubuhi nina mimba. Vipi? Waimbaji wote nilikuwa na waamini wako madhabahuni pale wanapiga praise, kila mmoja amebandikwa nataka nikuoe, nataka nikuoe. Unaoa wangapi? Haya mambo yanahitaji dakika 45 kweli? Nataka nipate masaa 7, yani kupige mpaka nihakikishe umekuwa mlenda tu namna hii. Alafu ndio nitupie neno. Unajua ukipanda kwenye visiki ni kama unapoteza muda, haitaota mbegu. Mimba, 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 mimba. Kasikia mhubiri ameshakusanya mabinti mahali, akatengeneza kanisa lingine, akaondoa watu wangu kama 70 kanisani pale. Endelea. Akasema, hivi inaweza ikawa hivi eh? Sasa sisi wahubiri saa zingine kuna nidhamu inakosekana. Na kama madhabahuni unatoa cheche kweli, ukimaliza umejaza Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, yaani wewe unaharibu tu. Sila kinachong'aa ni dhahabu. Hatuwaletei watumishi ili muharibike. Walai na kuapia muimbaji, kama hujajenga nidhamu, toa CD 10. Kuhani hapa amesema watazinunua ukoo wako tu. Fanya hivi man. Haitoki ngo. Unajua nimesoma Kumbukumbu la Torati, Bwana akasema baraka hizi zitakujilia na kukufuata. Yaani inafika mahali ukitengeneza nidhamu kakaa kwenye uwepo, kuna vitu Mungu anaanza kuviruhusu, vinakuja tu, vinakuja tu. Unaanza kuona vitu vinakuja tu, vinakuja tu, vinakuja tu. Unajua zamani mimi nilikuwa nakosa hata hela ya vocha. Sasa nikasema hapa nikianza kuwa napigia washirika, unajua sina hata 100, watanitunga jina na watanielewa. Nikaamua kupunguza tripu za kutembea mtaani na kwenda huko na huko. Si niko huko makaburini, mimi nikakaa kwenye pango tu. Pu, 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 pu. Katulia kule. Karaboshi.
Riboko shaka takaseke koshaka rabokoseke matakasaka kukushika rakaseke pokota yokotokosoko rikasaka. Kwa sababu jicho la Mungu alifichwa na kitu akachungulia, akaona Kanyambo yuko shimoni. Ukuja kutoka tu hivi, kila message ikipiga ti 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 ti, mtumishi wa Mungu, unajua uliniombea mwaka jana mwezi wa 7, nimefungua mradi wangu, nimeona kabla sijaendelea nitume sadaka ya shukrani. Unaiona message imetangulia, baadaye huko chini kuna M-Pesa. Ukija kuicheki tu hivi kamilioni. Hivi kumbe haya mambo yapo. Mungu ili aachilie mbaraka wake anataka uamini kwanza. Akisha kuamini kuna vitu vitakujilia na kukupata. Hata virusi vitakuja, wala uhitaji kupata shida. Saa ya nyimbo unamtafuta mpaka mwimbaji tu wa kawaida tu wa duniani, njoo njoo unitungie mistari. Anakuja pala amejaa tamaa za kingonongono, anaanza tifanya yo yo, na wewe unafuatia nyuma tu yo yo. Sasa yani una chako wewe. Huko atakuwa anakuambia yo, huko anakushika kwenye kiona yo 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 yo. Mwisho mnajikuta yo mmelala chali pale mnapotungia nyimbo. Unahitaji utafute chako, Bwana akutafutie. Sema amen. Kila unachokihitaji kiko kwenye mikono ya Yahweh. Sema amen. Upate chako.
Amen.
Sisi wahubiri tunawahubiria kila siku madhabahuni, tunaita nani atusaidie ujumbe wa asubuhi na wa mchana? Mtumishi wa Mungu 6:30. Wa Yesu, wewe kabla hujaingia kanisani hapa kuna andiko nalitafuta Mathayo 7:18, liko kwenye kama Mathayo hivi. Wai basi unisaidie ujumbe wa asubuhi. Tukifikia hapo mbingu zimefilisika, hazina kitu. Lakini Mungu anasema umpa kila ninayemridhia. Unaponyenyekea kwenye uwepo wake kuna vitu anaviachilia. Sema amen. Lazima ujenge nidhamu. Punga mkono wako, sema amen, amen. Yo, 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 yo. Punga mkono wako, sema amen. Bwana anakuhitaji ujinyenyekeze kwenye msalaba wake. Ana kila kitu unachokihitaji anaweza kukupatia. Kwa nini upate shida? Kila kitu kipo kabisa. Yaani mimi huwa nahangaika, kuna watu nashangaa kuna watu wanavyohangaika, anataka kuimba anahangaika, anataka kuzindua anahangaika, anatafuta 200,000, anatafuta 300,000. Hicho unachotaka kuzindua si cha Mungu, si ndiye amekiwekeza ndani yako na kinawafaa wasikilizaji? Kwa sababu injili ina miundo mingi ya kutembea. Mimi nasimama na hubiri, kama nahitaji kuhubiri sehemu fulani, Bwana ndiye anawekeza ndani yangu hicho kinachowafaa watu, na hicho alichokiweka ndani yako ni kwa ajili ya watu, lazima akitegemeze. Sema amen. Kama mimi nitakuwa mhubiri alafu nikawa ombaomba, sijaitwa na Bwana. Lakini kama nimeitwa na Bwana, ninajua fedha yangu ipo tu. Mimi ninachotakiwa ni kunyenyekea kwenye uwepo wake, kujenga nidhamu, kujenga tabia njema, kujenga mahusiano mazuri na yeye. Utaona panatikisa tu, jitu linatoka kule linakotoka linapaki. Nasema usiku sikulala la mchungaji, nimesikia kabisa, yani nije hapa nikubariki, wala ulifahamu tu, lakini limeruhusiwa na Bwana, limekuja linamimina michuzi hapa, unalibariki mpaka miaka miwili utaliona tena, lakini ni kunguru ametumwa ili wewe upate kuishi. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Kuna tatizo, utakaa na liwale la kujaza karatasi kweli wakati umeitwa na Bwana? Ya pametuna, lakini ni magazeti ya Mzalendo. Unataka kutisha nani? Ndio tunakuwa na waimbaji machokora chokora waeleweki, kila madhabahu ni yake. Huna nidhamu na huduma ambayo Bwana amekupatia, huiheshimu, natongozwa tongozwa ovyo, binti unalembua toka asubuhi mpaka jioni, wakati Bwana amekuamini kama mfalme, unamlembulia nani?
Wewe ni mfalme. Bwana amekuamini, amewekeza. Unakwenda na mawili, unakwenda na huduma, unakwenda na kuteka familia za wanaume. Natakiwa kukutana na washamba washamba. Mimi ukiregeza hayo macho na yachomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hamna nidhamu. Huduma yenu hakuna mahali inaanzia, haina baraka. Hamna manidhamu hata kwenye makanisa yenu hakuna. Kuna watu nimewaona pale kanisani mwangu. Wakaanza tu nyimbo nyimbo, kawekea mikono, wimbo wa kwanza tu. Unamuona kanisani mara hii kwa miezi. Ongoza mbaliga hizi, unatembea bila utaratibu tu. Kagongwa, Nyansubi, Marunga, umeitwa. Alafu hao wote ukishatembea ni kama binti anayejilaisha akachukuliwa na vijana wote. Unajua tunachofanyaga si vijana, ukishamchapa tu mara moja, alafu nasotea mwingine, ile dem, daradara hiyo. Daradara hiyo. Na brother mwingine anakwenda, yo sister, mambo vipi? Akishamaliza naye anamwalika mwingine, daradara ishapiga. Wakisha kupiga wote wakapeana taarifa, alafu wanaambizana, hamna kitu hiyo dem, hamna kitu hiyo. Kitu hiyo. Hamna kitu hiyo. Ume expire. Sijui kwa nini sikuumbwa na jinsia ya kike, yani ingekuwa very expensive. Mwanamke ambaye ni expensive anaheshimiwa. Usifanye huduma yako kuwa kama mwanamke malaya. Nyinyi waimbaji nyinyi, niwajie kwa fimbo au kwa roho ya upole? Kwa nini? Hamna. Sitawahubiria, tunajua heshima mlionayo ni kubwa, lakini mnajirahisi mno. Hamjengi nidhamu, mnakuwa na maisha mabovu, hamkubaliani ninyi kwa ninyi. Hawa watumishi mnaowaona, mimi nimewakuta kwenye mji 6, ni kama tumeingia kipindi kimoja, kama sio nimemtangulia ama amenitangulia kidogo, lakini amekuwa rafiki yangu, huwezi kuamini. Mimi nikifika mahali, nyinyi si mnapangaga foleni pale ofisini, nasubiria pastor bado yuko ofisini. Mimi nikifika naingia na mlango, mkuu upo, tunapiga stories zetu, tunamaliza, tunatembea zangu, tunapeana mawaidha na huduma na huduma. Haijalishi ya kwake ni kubwa kiasi gani, ya kwangu ni ndogo kiasi gani, lakini tumeitwa na mtu huyu mmoja. Kija kwa Kagoma ni baba yetu. Juzi hapa nilikuwa namwambia mzee, mambo vipi? Anapoa. Sasa juzi hapa akaniambia miaka yake, nikastuka kidogo. Nikastuka. Nikaa cheki hizi ndevu anawekaga zile sijui nini nini zile. Akaniambia mimi natafuta 50 something. Nikamwambia wow, mzee inakwenda hivyo. Nikamwambia mimi unavyoona hapa nacheza na 47. Nikamwambia wewe dogo. Nikamwambia shikamoo baba. Bravo. Kesi kaisha. Ni mkuu wangu wa kazi akinua tu receiver, krrrr, Kanyambo. Nikamwambia yes sir. Dakika 10 ishafika. Lakini wewe kwa mwenzako mabega hali kwako, hajakuazima hata nguo ya kuvaa, unampiga vita, umpendi. Wewe una pepo. Alifikiri mwenye pepo ameanguka, kumbe ni mtoto tu. Una tatizo. Kwani unafikiri hayamo hapa? Ni muda tu ndio unatuboa. Mimi si unanijua. Mzee wa moto. Nikiwasha hapa tutadaka watu, najua yamo. Hao unaowabinulia midomo waliwahi kula lini kwako? Nani amekula kwako? Tunatumikia baba mmoja. Nidhamu kwa kila mtu. Awe mdogo, awe mkubwa, nidhamu. Umetangulia kuimba, amekufuata nyuma, nyote mnatumikia mtu mmoja. Ni mfalme wa amani. Lazima tuheshimiane. Sema amen.
Na tukishafika kwenye viwango vya kuheshimiana, hapo ndipo tunakuwa na uimbaji wa kifalme. Piga kelele, sema amen. Maana kazi ya mfalme ni kutawala. Ni wimbo mmoja tu. Bwana amekutenga kama ufalme, ni wimbo mmoja, na kazi ya mfalme sifa zake ni kutawala. Wimbo mmoja tu, mapepo yanasalimu amri. Kuna mtu anaimba mahali, jamani tujificheni tutakufa. Wimbo mmoja tu ndio unasikia watu huko. Lakini unaendaga wewe. Ndio maana unaambia watu wimbo utawabariki, wanaishia kukwazika. Hujajenga msingi kwa yule aliyekupatia huduma. Ukijenga nidhamu, kuna kitu kitatokea. Na kiona kinatokea, kuna kitu kitatokea. Hautakuwa mwimbaji yule wa mwaka 47. Sasa nafikiri miaka michache inayokuja uimbaji mtakuja kujifunza pale CAG. Nimepiga huduma bila uimbaji, na ukifika pale unakuta viti vimeenea, ni raha. Watu wamekaa tu wametulia, hakuna mwimbaji hata mmoja. Lakini ukienda mahali pengine kwaya 7, 8, watu wamebanana. Nikasema kama wamebanana sina waimbaji, nikiweka kikosi cha waimbaji ambao wamejenga nidhamu katika uwepo wa Mungu, ndugu, hata hiyo makaburi nafikiri kama yana shida, kuna kitu kitatokea mahali pale. Nimeweka maandalizi ya taratibu. Nataka nichukue vyombo ambavyo vitapungua milioni 25 kwenda 30. Na nimemfungulia akaunti toka mwaka juzi. Naweka hela, nimefungua benki ya fixed account, draw. Nimeanza kila wiki nakusanya pesa napeleka benki. Nikachagua kamati, zikikusanywa wanapeleka wananiletea slip. 2020 mwezi wa 12 na kwenda pale Uganda. Leta mziki wa adabu na uweka pale. Alafu sitapigia simu waimbaji, mimi naingia tena shimoni. Wewe Mungu uliyeleta vyombo na watu sahihi wanaotakiwa wakae kwenye madhabahu hii. Mo shaka rika saka toka raba sheke roko saka riba bashaka raba sei toko robo kanta ribo kosa saka. Alafu Bwana akiwaleta ambia wewe kaa kwenye drums, wewe kaa kwenye keyboard, wewe kaa kwenye rhythm, wewe kaa kwenye bass, wewe kaa kwenye solo, wewe kaa kwenye tumba, wewe kaa kwenye saxophone, wewe kaa kwenye si vitu gani vingine mnajua wenyewe. Alafu kila mmoja ashike stendi, asimame kwenye mic yake mwenyewe, hata zikiwa 50 kila mmoja akae kwenye stage. Alafu tuziulize mbingu kwa ajili ya kuimba kitu fulani, naamini kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Hao ndio waimbaji ambao tunamuuliza Mungu tuweze kuwapata. Tunahitaji nidhamu, tupate waimbaji wanaotoka kwenye madhabahu, sio wale tunaokutana nao barabarani. Una nafasi Jumapili uje kwetu, yani ulikoja sema yani nazo nyingi, nataka nikae pale siku ngapi? Pumbavu zako wewe. Yani wewe unakuwa mzururaji kabisa wewe. Na mara nyingi wanawake wanaokuwaga makahaba ni wale ambao wana direction. Akiamka asubuhi azalishi chochote, afanye ujasiriamali, anatembea tu ameweka kama mkopo. Sister, mambo vipi? Wewe utamuuliza mtu ambaye ana majukumu yake tu mambo vipi, halafu akukalia. Kwanza anawahi benki, anataka kudraw hela ili aende kununua mzigo, ana majukumu yake. Wewe una bana pua tu. Na masuruali hayo umelegeza hayo ya mdogo wako tu hata hayaeleweki. Ama mambo vipi? Mambo vipi kitu gani? Wallet yake ina hela, ana majukumu huyo. Anajua cha kufanya, sio mzururaji. Lakini ambaye ana shughuli, ndio kaka. Kaka, ndio kaka. Kaka. Kakako huyo. Umeanguka. Wazazi wako wamekulea, wamekubeba, kutunza kwenye nepi, umewakojolea. Pale ambapo walitarajia waanze kuvuna matunda ya shule yako ambao umesoma, hawayaoni. Wanatamani wachukue mahali, unatagia mibani kana nanasi. Na adabu wewe. Unataka bakora saa zingine. Wewe umekuwa kiti cha daladala tu, kila mwanaume lazima akae hapo. Punga mkono wako.
Wewe piga tu mawe, lakini sitakufa, nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Jenga nidhamu. Watumishi wa Mungu, kuna wimbi naliona la uimbaji tarehe hizi tunazoziendea, watoto hawa wakikaa sawa sawa, wakajenga nidhamu sawa sawa. Mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hata makanisani kwetu tutaona vitu vya ajabu vizuri kabisa. Yaani inafika Jumamosi mpaka unawaza Jumapili ifike lini? Tuliwahi kuimba siku moja, tuna mkutano mmoja wa Robwich, tukapata waimbaji hapa tukawaweka kwenye madhabahu moja pale Shalom. Tukafanya kitu cha ajabu. Tulikuwa tunafanya mazoezi kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 9. Pastor Six siku moja alisusa akasema anaenda kupumzika kwani kuna majukumu ya kiofisi, ngoja nilale. Tukapatikisa we saa 9 nimeona mwanaume tu wao anaingia, akamwambia vipi, mbona uendi kulala, majukumu vipi? Ambia nimeshindwa kujizuia. Sema amen, amen. Unajua kuna kitu kikishuka huwa kinakonga nyoyo, kinagusa, unakisikia kabisa kwenye vinyoreo vya mwili. Hizi malaika zinasisimka. Dada aliyejitunza amekaa kwenye nidhamu, ni mtu wa magoti masaa yote, anautafuta uso wa Bwana, anafanya hii, yaani huku wewe unasikia kabisa mwili kama unatekenywa. Ni mtu ambaye anaanzia safari yake kwenye mwamba, yuko kwenye madhabahu, ametulia kwenye uwepo, anatoka kanisani kwa oda maalum. Kanyambo ukimpigia simu na shida na wewe, anaambia ninaye dadi, mpigie baba tuone kama wiki hii haina majukumu. Unampigia Pastor Kagoma, anambia dada, nilikuwa namtaka mtoto wako na shughuli ya kufanya Jumapili na kongamano. Anakuambia mwanangu yupo kanisani, lakini si wiki inayokuja tuna jukumu hapa kanisani, tumuombe Mungu labda wiki inayokuja. Yaani unatunza heshima mpaka madhabahu inakufurahia. Siku itakapokuachilia nenda, utaondoka na moto, utafuatana na wewe. Sema amen. Huo moto lazima ufuatane na wewe. Maandiko nasema tai anapotaka kuruka mbio zake huwa anazianzia kwenye mwamba, maana anajua akiweka kwenye mchanga zile kucha zake zitazama. Maandiko nasema historia yake wanaweka kwenye mwamba, na akiweka kwenye mwamba anaanza safari yake kutokea kwenye mwamba. Akisimika miguu tu, akiondoka akatanua mbawa zake, safari yake inakuwa ni ya kupaa kwenda juu zaidi. Kwa nini? Amesimika, amepata nguvu kutoka kwenye mwamba. Madhabahu ni mwamba imara ambao huduma yetu ikianzia kwenye madhabahu lazima tutapaa, tutakwenda juu zaidi, tutamuona Bwana akitenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Jenga nidhamu, anasema baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Bwana akasema katika Isaya, anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Akasema utanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, hatetemekaye anapolisikia neno langu. Neno asi tu kulisikia, lakini amelifanya kuwa maisha yake, limemponda yeye. Ni dhaifu kwa neno, linaposemwa anakuwa ni mbovu kabisa. Ananyenyekea kwenye uwepo wa Bwana, anamwambia Bwana, nifundishe, bado nina haja na wewe, nataka nikae kwenye uwepo wako. Pigia mtakatifu makofi yako na vigelegele vya shangwe. Neno ni dhaifu. Wakati wengine wanakuwa dhaifu kwa wanawake, wengine wanakuwa ni dhaifu kwa wanaume. Bwana anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Yeye angalie uimbaji kwanza, angalie uchungaji wangu kwanza, lakini anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Ana sifa ya roho iliyopondeka. Namba mbili, anatetemeka anaposikia sauti yangu, anagonga saluti, anasema wewe ni master, kwako siwezi kuvuka viwango, natulia kwenye uwepo wako ili wewe mwenyewe unifundishe, hekima yangu itoke kwako. Na mtu huyu atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kila analolitenda litafanikiwa. Sema amen.
Zaburi ya kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo sheria na itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Anasema sivyo walivyo wasio haki, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Wasio haki hawatasimama hukumuni, bali njia ya wenye haki Bwana anaifahamu, na njia isiyo haki itapotea. Nataka Bwana akufanikishe, akuweke kwenye nafasi iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen, amen.